Katika hali isiyo ya kawaida, zaidi ya watu 28 wa kijiji cha Lukenge, kata ya Mtibwa, wilayani Mvomero, mkoani Morogoro, wameshambuliwa na mamba katika nyakati tofauti. Kati yao 23 wamefariki dunia, miili ya watano pekee imepatikana na kuzikwa, huku wengine 18 wakitoweka kabisa. Watano waliopona wamesalia na ulemavu wa kudumu. Ukosefu wa huduma ya maji safi na salama umekuwa jinamizi linalowaandama wakazi wa Lukenge, wakijikuta wanalazimika kuelekea kwenye mito iliyojaa mamba wakali kwa ajili ya kutafuta mahitaji yao ya msingi. Kwa mujibu wa Gilbert Marwa, mwenyekiti wa mpito wa kijiji hicho, mashambulizi ya mamba yameendelea kwa miaka 25 kuanzia mwaka 2000 hadi 2025 bila suluhisho la kudumu. Taarifa za vifo zimekuwa sehemu ya maisha yao, huku wananchi wakiishi kwa hofu isiyoisha. Mwananchi imefunga safari hadi kijiji cha Lukenge ili kuzungumza na waathiriwa na mashuhuda wa matukio hayo yanayoendelea kutikisa eneo hilo. Waida Omari ni miongoni mwa waathiriwa walioponea chupuchupu, akiwa na marafiki zake watano wakiogelea mtoni. Mamba alimdaka mkono na kumvunja kabisa. Leo hii Waida anaishi na ulemavu wa kudumu. Mama yake Zubeda Kinoge naye alipata majeraha makubwa baada ya kushambuliwa na mamba na kubaki na makovu bavuni.
Tulikuwa watoto kama sita. Tulipoingia kwenye maji ukatoka mshindo mkubwa sana, afu ghafla mimi nikawa sionekani, watoto wote wametoka, ila bibi akasema hapa kuna mtu kakamatwa na mamba, ndio mimi hapa.
Tangu mimi ilikuwa mchana tulienda mtoni, tukasema twendeni tukaoge na wenzangu, lakini nikawa na familia kama mama na mdogo wangu. Twendeni tukaoge. Kwenda pale mama akasema usiingie kwa mbona hapa nahisi kama kuna mamba kwa mtoto. Nikamwambia hamna, hamna mamba hapa, ila tu kuna upepo mkali unapita, ndio maana nahisi kuna mamba. Kwa hiyo mimi nikavua nguo nikaingia kwenye maji ya umu. Sijakaa dakika 5 kuna kitu kikanipushi kwa mlio mkubwa, mimi nikashtuka. Na mimi nikaganda nilivyo alivyoniangusha, kisha nikamata mitai hapa. Nikaganda. Nilivyoganda sasa hichi ni kitu gani? Nikasa naogopa. Kumbe yule mamba kameshanikamata. Hiki ni kitu gani? Ina maana kuna mdogo wangu ana mtindo akizama kwenye maji ananikamata, lakini mbona ya maji madogo kaza maji? Nikawa namtizama huyu hapa tunatizamana. Akasema kumbe huyu, mimi nikasema sasa huyu kumbe ni mamba. Ngoja ninyanyuke niangalie, sababu maji ni madogo. Ngoja ninyanyuke niangalie hichi ni kitu gani kilichonipushi. Kunyanyuka Yesu asema vizuri kaniangusha. Nilitumia nguvu kubwa kiukweli. Hata hivyo kuniachia. Na maana wale wenzangu nenda nao mtoni, alikuwa mama na mdogo wangu wote walisimama waliduaa. Walikuwa tu wanapiga kelele. Wanaomba msaada msaada, lakini pale ndani ya dakika kama 30 hivi yule mamba nikakika naye. Baadaye nikapata wazo, mbona nasikia mamba ukimshika kwenye macho anakuachia, kwa sababu alikata mitai. Ikabidi niingize mkono wangu huu hapa huu hadi hivi kwa mdomo wake. Na maana baada ya kuangalia hivi naona ule mdomo uko wazi, japokuwa sipati nafasi ile kumwangalia yule mamba vizuri, ameshanizamisha. Ila nikaangalia hivi nikasema mbona hapa kuna, nikaingiza mkono wangu hadi hapa kwenye hii alama. Kufanya hivi akanibana kabisa, nikawa sifanyi chochote. Basi nilipotoka pale ikabidi niseme mbona huyo mamba ukimshika kwenye macho huwa anakuachia. Nikabidi nipapase mkono wangu ili nipeleke kwa yale macho. Nashangaa kweli akaniachia taratibu. Lakini muda kusema nisimame kwa sababu tayari kuna dakika 30 nzima nilikuwa mimi kwenye maji, na maana sina nguvu tena. Ina maana wale kuja kunaona nimekaa kwenye maji, yale maji yakawa yananifika humu baada ya kukaa, ila damu zinanitoka nyingi sehemu hii. Wakaja wakaninyanyua, ndo wakapiga simu ya bodaboda ikaja kuchukua akanipeleka Bwagala.
Tatizo hilo linachagizwa na ukosefu wa huduma ya maji safi na salama kijijini hapo, hali inayowalazimu wananchi kuhatarisha maisha yao kwenda mtoni kuchota maji. Pili Salumu ni mkazi wa kijiji hicho, anasema ukosefu wa huduma hiyo ya msingi ni sawa na kuwafungia wananchi mlango wa usalama wao wenyewe.
Nilienda mtoni kuchota maji. Nilivyoenda kuchota maji nikaweka nje ya ile ndoo, nimechota maji nikatoka nje nikaiweka. Baada ya kuweka nje, kikombe nikakisahau kule bondeni kwenye mto. Nikaenda kuchukua kile kikombe. Nilivyoenda kuchukua kile kikombe, sasa sijielewi, nimestukia tu naoteshwa, naambiwa amka, utakamatwa na mamba. Umeona? Niamke nitakamatwa na mamba. Nikaamka kweli kuangalia, niko chini. Nikiangalia hivi mamba yuko kama hapo, ananifokea. Kuangalia damu zinanitoka. Kumbe mamba alishanikamata tayari na kurudi mtoni, anataka nirudie tena aniburuze mtoni, lakini aliniangusha nchi kavu, akaningata kwenye mguu na kwenye paja. Ndio nikajiburuza mimi mpaka njiani, nikampata huyu baba naye anatoka mtoni, mwenye nyumba ile pale, kanipakia Akanipeleka hospitali, ndio nikapata huduma. Gharama kwa kweli nashukuru, polepole za wanakijiji, hodi, karibu, pole, kaja kunipa 2000, huyu 1000, huyu 5000, ndio hizo. Kwa sababu kila ukienda unachoma sindano ya sumu shilingi 5000 kila ukienda.
Karibuni.
Mwenyekiti wa mpito Gilbert Marwa anasisitiza kuwa ikiwa serikali itachukua hatua za haraka kuhakikisha upatikanaji wa maji safi, basi visa vya mashambulizi ya mamba vitabaki historia kijijini hapo.
Wananchi wangu wanapotea wengi, wameshafikia idadi ya watu 28 kwa sababu ya kufuata hitaji ya maji kwenda mtoni. Ninachoomba serikali iangalie kuwa ilete maji safi au maji aina yote ya hapa ya kutumia kwa wananchi ili watu wasiende wapi mtoni. Mpaka sasa hivi idadi ya wananchi wangu waliopotea wanawake ni 7, wanaume ni 21 kwa sababu ya tatizo la kwenda mtoni. Kama nitaletewa maji safi hapa, kwa hiyo hakuna mwananchi atakwenda atakapopata muda kwenda wapi mtoni.
Kwa upande wa mamlaka, Mwananchi imefanya mahojiano na Mhandisi Mlenga Lupetulilo, meneja wa wakala wa usambazaji maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA wilayani Mvomero, ili kufahamu mipango yao kuhusu suluhisho la tatizo hilo.
Kijiji hiki kwa sababu ukiangalia kimfumo kimejitenga kidogo, kiko kwenye yale maeneo ya mashamba ya miwa, na kwa namna moja au nyingine baadhi ya vitu fulani walikuwa wanapata huduma vile vile kutoka kwa wenzetu wa Mtibwa, walikuwa wanawasaidia shughuli zile ndogo ndogo. Kwa sasa tumeingiza kwenye huo mradi wa Turiani, kwa hiyo tunatarajia, na kwa sababu mkandarasi yuko kwenye site na hivi tunavyozungumza ni almost 60% yuko anaendelea na kazi. Sasa hivi anachokifanya ni kununua bomba sehemu kubwa ili kijiji hicho sasa kitapata maji baridi kutoka kwenye huo mradi wetu wa Turiani wenye gharama ya bilioni 3.9. Kwa hiyo tuna uhakika kwenye mwezi wa 5 wa 6 hivi, au kama amechelewa sana mwezi wa 7 hapa katikati, najua tatizo hilo litakuwa limekwisha. Kwa hiyo watapata maji baridi. Kwa sasa badala ya kuhangaika tena mtoni kwenda kutafuta maji baridi, wakaachana na haya ambayo yanaonekana yana chumvi, basi watapata huduma ya maji kutoka kwenye mradi wetu wa Turiani. Miradi mingi tunaijenga, tunakabidhi vile vyombo vya watumia maji, tuna hizi CBUs ambazo tumeziunda kwenye vijijini. Lakini sasa utakuta kuna baadhi ya vijiji vingine kuna hiyo shida ya uchangiaji. Kwa Lukenge naweza nikasema ni yani kutochangia maji ni 100%, yani hawachangii maji kabisa, yani hawachangii. Na tumesha kwenda kule mara nyingi tukwenda kuwafahamisha umuhimu wa kuchangia maji, umuhimu wa kuwa na akaunti kwa ajili ya kufanya marekebisho mbalimbali, lakini mpaka sasa hivi tunavyozungumza hali ni mbaya. Kwa hiyo wanachokifanya pale wale wananchi wa pale ni kwamba sisi kipindi cha nyuma tunaenda tunawasaidia, kama pampu imeharibika tunaenda tunanunua hiyo pampu na kwenda kuwafungia, lakini tunawafahamisha lipeni. Lakini mwisho wa siku wa baadaye sasa watakapoona sisi wameshakuja kwa mara ya kwanza na bado hawachangii, wanakwenda eneo lingine ambako ni wale wenzetu wa Mtibwa nao walikuwa wanawasaidia, nao wanaenda kule wanaomba hiyo huduma, kama ni chombo wanawanunulia wanakwenda kuwafungia. Lakini wao nao waliwapa condition hiyo hiyo kwamba mnatakia haya maji myachangie, lazima muwe na akaunti ambayo itakayoweza kuwasaidia sasa kufanya marekebisho ya miradi yenu. Kwa hiyo kwa Lukenge kwa kweli hawalipii hata shilingi moja.
Januari 27, 2025, Mwananchi kupitia Instagram na YouTube iliripoti kuhusu kifo cha Anselm John aliyekuwa mwenyekiti wa kijiji cha Lukenge ambaye amefariki dunia baada ya kushambuliwa na mamba. Mabaki ya mwili wake yalipatikana alfajiri ya Januari 22.
Tunapokuta changamoto imewapata wananchi, hiyo changamoto lazima tuibebe sisi, tuwe nayo bega kwa bega na nyie, na tuhakikishe tunaitatua na tuwafate wananchi kule mliko.
Victoria Mitojo, mwanamke aliyeishi maisha ya ndoa kwa takribani miaka 38 baada ya kufunga pingu za maisha na Anselm John Disemba ya mwaka 1987 kijiji cha Lukenge, kata ya Mtibwa, wilayani Mvomero mkoani Morogoro.
Kwa kweli jitihada za watu wa vijana wa Lukenge kijijini, kwa kweli nawashukuru, wamejitahidi sana kumtafuta marehemu mpaka ameonekana Kipisi. Ina maana mwili wote umeliwa na mamba, yaani kazi kwa sehemu hii, na huu mkono umekatiwa hapa, kwa kazi kwa na mkono mmoja na hiki kichwa. Kwa kweli ndoa yetu imeishia hapo, ndoa yetu imeishia hapo nje hapo.
Ni tukio la kusikitisha ambalo limebadili maisha ya Victoria kwenye taswira nzima ya ndoa baada ya mumewe kipenzi Anselm John kushambuliwa na mamba alipokuwa akinawa maji katika mto Mkindo kando ya shamba lake Januari 21, 2025 majira ya asubuhi.
Yaani hiyo siku ambayo ya tukio tumelala ndani, asubuhi tumeamka, mwenzangu tunafanyaje? Ah, tunaenda shamba. Haya, wewe unaenda shamba wapi? Mimi naenda shamba msituni. Basi mimi naenda shamba la huku. Sawa. Kuhusu mbegu, nikachukua mbegu nikamimina kwenye plastiki, akachota mbegu ambaye inayomtosha, akasema mimi naenda, lakini nitawahi kurudi ili niende kwenye mkutano. Nikamwambia sawa, uwahi kurudi kwa sababu hapa ndani mpunga hamna, ili watoto wafanye wapate kusaga tupate kula. Akasema haina shida, mimi nitawahi kurudi. Sawa. Basi kwa kweli ndoa yetu imeishia hapo, ndoa yetu imeishia hapo nje hapo. Yeye anainua mbegu anaenda shamba na mimi nainua mbegu naenda shambani. Hatima yake nimefanya kazi mpaka jioni, narudi. Nimefika hapo nimechoka, nimekaa. Kanakuja kajukuu kangu kananiambia, bibi, mbona tumekuachia chai na chakula, wewe hujaja kunywa na babu hajaja kunywa? Nikasema hivyo bibi, nikuletee chai? Nikasema hapana, usiniletee chai, mimi nimechoka. Sawa. Au nichukue mimi ninywe? Nikamwambia basi kunyweni. Mama yenu kaenda wapi? Mama yetu amekwenda gengeni. Nikamwambia sawa. Mara kidogo mama yao anarudi. Aliporudi mama yao kutoka gengeni ananiuliza, mama, ulikwenda shamba na baba? Nikasema hapana, yeye alienda shamba la huku, mimi nilienda shamba la huku, ambapo hata wakati tunapalia mbaazi tunagawana, yeye akaenda kupalia shamba la mbaazi huku, mimi naenda kupalia huku. Kwa hiyo na mpunga yeye akienda huku, mimi naenda huku. Sawa. Sasa kwani imekuwaje? Asema mama, baba toka asubuhi mpaka sasa hivi baba hajarudi. Toka asubuhi hajarudi. Kwa hiyo hata chai hajaja kunywa. Akasema mama, hata chai hajaja kunywa. Na tumetoka hapa saa 12. Yeye anatoka naenda hivi na mimi natoka naenda hivi. Kwa hiyo vichogo vyetu vikawa kama vinaangaliana vichogo kwa vichogo. Yeye anaenda na mimi naenda. Basi nikaingia ndani pale, kwa kweli nikapatwa na wasiwasi, kwa nini mpaka saizi na haijatokea kukaa mpaka saizi. Nikaingia ndani nikachukua tenge nikaweka begani, ikabidi niende kwa yule kijana yule pale, nani yule nani, Isidori. Nikafika kwa Isidori, Isidori, vipi baba? Ah, mama shikamoo. Marahaba. Nasema vipi, nasikia baba mnamtafuta haonekani. Tunamtafuta mama toka asubuhi, baba mpaka sasa haonekani. Kweli? Hebu jaribu kupiga tena simu. Asema haupatikani. Kwa kweli nilijaa na jaziba, Mungu wangu, tayari nafanyaje? Amekwenda wapi? Haijawahi kutokea siku kama hii akashinda huko akae mpaka saa hizi. Kimetokea nini? Ikabidi tutoke pale, kuna mzee mmoja anaitwa mzee Ene, tukaenda pale tunafanyaje? Hakuna jinsi, tukaja hapa sasa hapo alipokaa. Ikabidi vijana wake sasa wakasema, baba imekuwaje? Imekuwaje? Tunachukua hapa sasa, tunakwenda na watu mpaka kule mtoni shambani. Tukafika pale shambani kweli tukakuta jembe liko pale, kweli tukakuta mbegu iko pale. Tukafanyeje? Hamna jamani, tuteremkeni labda mtoni. Kweli tukateremka mtoni, tukakuta kweli ndala zimewekwa pembeni hivi ya mto. Jamani, haya tunafanyeje hapa? Hatujui. Saizi tutatafuta wapi wana kijiji? Sasa akatoto na mimi tayari akili imeshafanyaje? Imesharuka. Mungu wangu, mume wangu ananiacha katika mazingira magumu. Yaani achia hivi vijukuu nitavileaje mimi peke yangu mimi? Basi tunarudi, tunafika hapa tunalala, tunaenda asubuhi. We mama ubaki. Nikasema hapana, siwezi kubaki. Mama abaki, nikasema siwezi kubaki. Kwa hiyo nikaenda mpaka kule, tukafika kule. Kwa kweli jitihada za watu wa vijana wa Lukenge kijijini, kwa kweli nawashukuru, wamejitahidi sana kumtafuta marehemu mpaka ameonekana kipisi. Binadamu sisi tunaishi kwa sababu ya maji, kinahisi kinatupeleka mtoni ni maji. Huwezi ukapika kitu bila maji, huwezi ukaishi bila kunywa maji. Kwa hiyo tunamwomba Mama Samia atuletee msaada wa maji, atufanyie msaada wa maji kwa sababu watu wanaishi, sasa tunawapoteza watoto sisi wenyewe wakubwa, wengine wanakuwa walemavu, wengine hawana miguu, wengine hawana mikono.
Kama hivyo wengine ndio tunawapoteza kabisa. Kama hivi kaacha familia ilikuwa ni tegemezi. Kwa sababu nini? Alienda jinsi alisema niende nikaoge. Na mamba naye kamfanyaje? Kamchukua. Yes, angekuwa na maji yako bafuni angeenda? Asingeenda, lakini maji yamempeleka. Hatimaye kapata hatari kama hii. Hawezi kutoka mamba mtoni akaja akakufuata hapa nyumbani. Lakini wewe ukienda mtoni lazima utaenda, utakwenda kuoga, utakwenda kuchota maji ili nije nipike mboga na ugali nile. Kumbe unapoenda kukanyaga maji na yeye mamba yuko pale pale, hawezi kukuacha, lazima atakukamata, kwa sababu unakuta mamba ana njaa na kashakuona, lazima akukamate.
Na hapa Victoria anapaza sauti kwa serikali.
Kwa kweli walitoa ahadi kuwa watanisaidia na vingine walishasaidia kuhusu hususa kwa vyakula siku ile ya msiba, lakini bado walitoa ahadi kuwa kitakuja kitu fulani, lakini hakijafika bado.
Msiba wa Anselm John ulihudhuriwa na viongozi mbalimbali wa halmashauri ya Mvomero akiwemo mkuu wa wilaya hiyo Judith Nguli. Katika salamu zake za pole alisema,
Tunakwenda kuvuna mamba mkorofi, tutavuna, si ndio TAWA? Tutavuna mamba, tuache wananchi salama. Thamani ya mwanadamu iko pale pale, huwezi kuilinganisha na kitu kingine chochote.
Hata hivyo, licha ya ahadi hizo, jitihada za kuvuna mamba katika mto Mkindo bado hazijazaa matunda.
Naitwa Isaac Laini Muhando, ni mkazi na askari wa wanyamapori kijiji cha Lukenge. Watu wa TAWA walifika, ikaundwa tume ndogo ya kushirikiana na watu wa TAWA. Mimi kama Isaac Muhando nilichaguliwa kuungana na watu wa TAWA kwa ajili ya kushiriki uvunaji wa mamba. Tulifanya ambushio ya uvunaji wa mamba doria toka tarehe 22 usiku, lakini hatukufanikisha. Na tarehe 23 pia tulifanya hivyo. Mto huu wote tuliwinda, lakini hatukufanikisha. Lakini kuna tabia moja ya mnyama huyo kwamba mnyama mamba anapowinda na kushiba, basi anaweza akakaa takriban siku 3, 4 hadi 5 bila kujishughulisha na jambo lolote lile. Afisa wa wanyamapori Afande Paulo Mbea, yeye kama mkuu wa msafara ameamuru kutoka pale kwa ajili ya kwenda Rudewa Gongoni kwenda kuwinda mnyama mamba tena kule alikuwa anasumbua, lakini zoezi la uwindaji bado linaendelea.
Hapa ndipo alipolala Anselm John aliyekuwa mwenyekiti wa kijiji cha Lukenge ambaye amehudumu kwenye kiti hicho kwa takribani miezi miwili tangu kufanyika uchaguzi wa serikali za mitaa Novemba 27 ya mwaka 2024. Endelea kufuatilia Mwananchi kwa taarifa zinazofuata kuhusu hatima ya mamba na wananchi wa Lukenge. Mimi ni Jackson John.